Bana, inakuwaje? Karibu tena kwenye update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, katika update ambayo nataka nikuletea sasa hivi ni kuhusiana na posti aliyoposti Juma Lokole, alafu msanii kutoka WCB Zuchu akaja akamkoromea sana pale. Juma aliandika, Musa, siwezi kukuzalilisha wewe swahiba wangu, akacheka sana ka ila kaka kauzu wewe. Kamtaki tena huyo Musa, najitahidi kugandisha hii story, naona kama inanielemea ukubwa wa koo. Yes, chini hiyo post ilikuwa inamuhusisha Dija Kopa mamake Zuchu, alafu Zuchu pamoja na mshikaji mmoja hivi sijui ni nani. Zuchu akaja chini akasema, I really don't care nani kalipia hili tangazo, hizi posti will cost someone, fanyeni yote msimuhusishe mama yangu kwenye kutafuta umaarufu kunuka. Juma Lokole, mimi na wewe tunaheshimiana tafadhali. Hiyo ilikuwa ni posti ya Juma, alafu Zuchu akaja chini akamind sana kwa kuona posti ikimuhusisha mama yake mzazi na kunguruma sana pale kumwambia Juma, tunaheshimiana sana, naomba ili tangazo sijui nani kalipia, lakini naomba msimuhusishe mama yangu katika kutafuta umaarufu kunuka. Kumwambia Juma tunaheshimiana sana. So hiyo ni kauli ya Zuchu baada ya kuona tangazo mama yake akiwepo na kuna mshikaji mmoja sijui nani. So Zuchu amejitoa mwanga na kumlipua Juma Lokole kwa sababu ni watu ambao wako karibu sana as a family. Kama unavyojua Juma anafanya kazi Wasafi na yuko karibu sana na Diamond na familia yake na Diamond kwa ujumla, lakini Zuchu pia ni msanii wa Diamond na wako karibu sana. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Juma Lokole na hii posti ambayo Juma Lokole aliposti. Katika update nyingine ambayo nataka nikuletee sasa hivi ni moja ya clip ambayo ilikuwa inatembea sana ikimuonyesha Harmonize anashikashika kichwa cha mwanamke mmoja hivi. Lakini watu wakachukua picha ya Harmonize, wakachukua na picha ya Kajala, wakaweka zile nywele za Kajala zile zinafanana na yule mwanamke ambaye Harmonize alikuwa anazishika nywele zake kichwani. So inaonyesha Harmonize kwenye tour yake ameongozana na Kajala, na hii Harmonize alienda Insta Live na akawa anaonyesha jinsi anamshikashika kichwa na nini, mwanamke kakaa chini hawaonekani wote. Lakini watu wakachukua nywele za Kajala alivyopiga picha za hivi karibuni na hizi ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye Insta Live Harmonize, wakajua kwamba ni Kajala. So inawezekana mahusiano ya Kajala na Harmonize yamenoga sana. Katika update nyingine ni hii ambayo inamhusisha Kusa. Kusa aliuliza swali eti ni nyimbo ya aina gani unatamani kuisikia kutoka kwangu baada ya Mama Lao? Moja akaja akasema, bro, umaarufu kidogo tu umeshaanza kuumiza vichwa vyetu. Kwa nyimbo gani? Mara maswali ha, nilipenda kipindi uko unaimba na Ruby, ila kwa sasa hapana, kwa kweli hakuna kitu kama ile, sijui ya Mama Lao ui ndo umebadika. Kusa akamjibu, umeelewa swali kweli da Loveness au ndio niimbe nyimbo ya aina hiyo? Yes. Nyingine bwana ni kuhusiana na Nay wa Mitego. Amekuja juu na kwanza kumrushia maneno Baba Levo. Aliposti kwenye Insta story yake akasema Baba Levo amefikia hatua kutamani kutaka kumzalia mwanaume mwenzio, basi tafuta hela mpaka washikaji watamani kukuzalia. Yaani kwa mtindo huu siku Diamond akajisikia atumia neno fulani mwanaume, basi Baba Levo kaisha, yani anabarikiwa kiuraini. Yo, nyingine bwana ni Tanasha kumjia juu. Nahisi watu wame screenshot Mwijaku baada ya Mwijaku kuanza kumuongelea tena Tanasha. Tanasha akaposti Insta story yake akasema, funny how the people whose number you have never even had be the ones claiming to talk to you, binadamu. Akacheka alafu akasema binadamu. Watu wakachukua picha ya Mwijaku wakaweka pale, inawezekana pia kwa sababu Mwijaku siku ile alitoka kumwongelea Tanasha. Yes, nyingine bwana ni hii ya Billnass na Vunja Bei Freddy. Billnass alicomment akasema, kwa nini ulibadilisha mganga na huyu mpya bei zake zikoje? Fred Vunja Bei akaja akamwambia yule wa mwanzo alikuwa anataka kila siku asubuhi nikaoge Ubungo mataa.
Yo, hizi ni story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So leo na update kwa leo ndo hizo update ambazo nimekuletea kwa leo. Ni Telmando kutoka Bongo5.